Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kuna hizi breaking news ambazo bado zinazidi kugonga vichwa vya habari kuhusiana na mavamizi ambayo yalifanyiwa mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino katika moja ya hoteli kule jijini Nairobi. Alivamiwa tu na mmoja ya wabunge wa ODM, mbunge wa Kileleshwa Mheshimiwa Robert Alai. Na hatimaye watazamaji wangu, baada ya kimya kirefu wa Kenya wakitaka kujua ni nini ambacho hasa kiliweza kutendeka, ni kweli Babu Owino alivamiwa? Je, alitishiwa kupigwa risasi? Na ni nani ambaye alimuokoa asije akapigwa risasi na mwakilishi wa wadi wa Kileleshwa huyu Robert Alai? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo sasa tunazipata kutoka kwa Babu Owino mwenyewe akielezea kwa kiundani kuhusiana na hayo matukio ambayo yalitendeka hapo jana kwenye moja ya hoteli kule jijini Nairobi, kati yake na huyu mbunge ama huyu mwakilishi wa wadi wa Kileleshwa Mheshimiwa Robert Alai. Na kuomba wewe mtazamaji wangu jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, hatimaye mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino amevunja kimya baada ya kuvamiwa hapo jana na mmoja ya wawakilishi wa wadi ndani tu ya chama cha ODM. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, mbunge Babu Owino ametoa ujumbe rasmi akielezea kwa kiundani ni nini ambacho hasa kiliweza kutokea, nini ambacho kilimshinikiza huyu Robert Alai kuamua kutaka kutumia bunduki ili kumdhuru mbunge Babu Owino. Ameandika na kusema, "I wish to inform the public of a disturbing incident that occurred yesterday, which I consider direct attack on my person and a grave threat to my life. Yesterday afternoon, a friend of mine who is a senior clergyman invited me for a meeting at a popular restaurant along Lenana Road in the Kilimani area. Having released my security details for the Christmas holidays, I drove myself to the venue and arrived at approximately 3:40 p.m. We held our discussions for about 20 minutes, after which I stood up to leave. As I was departing, I noticed a group of people known to me seated at an adjacent table. Out of courtesy, I approached the table and greeted those present, including the MCA for Kileleshwa Ward, Honorable Robert Alai. Without provocation, he accused me of being behind alleged social media attacks on his wife. I calmly explained that I do not know his wife, that she was never wronged, that she has never wronged me in any way, and that I have no reason whatsoever to involve innocent family members in politics. It is not my style to advance my politics by attacking women. I hold out respected ladies in the highest regard. I further point out that I do not even engage him personally and therefore could not have engaged his wife. At that point, Honorable Alai became aggressive, pushed me, drew a pistol and struck me on the chest and jaw with it, all in full view of patrons at the establishment. I stood my ground and urged him to calm down, asking him to explain what wrong I had committed to warrant such a violent reaction. He appeared to cool down and we briefly sat with another person positioning himself between us. Moments later, he again turned hostile, picked a glass of water from the table and poured it on my face. By then, a crowd had gathered, disturbed by his conduct. Upon witnessing this escalation of affairs and wishing to avoid any physical confrontation, I then immediately left the premises and proceeded to Kilimani Police Station, where I reported the matter. I take this incident very seriously.
It was an unprovoked attack on my person, motivated by my political stand and constituted a clear threat to my life. I hereby call upon the relevant authorities to conduct a thorough investigation and take appropriate action in accordance with the law. This forms a clear pattern of physical harassment, threats, and attacks that began upon the demise of our beloved Baba. Kenyans will recall that goons were organized by the government to attack me during that burial in Siaya, a threat that I braved due to the love I had for Baba. As leaders, we are expected to set an example for society. Some of us have come a long way and know better. However, our calm should never be mistaken for fear. We will always stand our ground in defense of our lives, our dignity and the rule of law. Babu Owino MP. Na mtazamaji, natumai sasa mmeanza kupata picha kamili kuhusiana na hayo mavamizi ambayo yalimtokea mbunge Babu Owino kule jijini Nairobi hapo jana baada ya kukumbana na huyu mbunge ama huyu mwakilishi wa wadi wa Kileleshwa Robert Alai, ambaye alionekana kujawa na hasira, akaanza kuleta fujo, kuzua ghasia, akatoa pisto akampiga nayo Babu Owino, na kama hiyo haijatosha akamfanyia vitendo vya aibu kama vile kuchukua maji na kumwagia. Lakini wakati haya mambo yote yalikuwa yanatokea, naye Babu Owino alikuwa ametulia, hakutaka any confrontation, hakutaka kuleta fujo kwenye lile eneo, na kwa hivyo yeye akachukua hatua ya kuelekea pale police station kuripoti ili swala liweze kufanyiwa uchunguzi mwingine. Yeye hakutaka kujihusisha kwenye vuta ni kuvute zaidi kati yake na huyu Robert Alai ambaye inaonekana alikuwa amejipanga. Yeye alikuwa tayari pengine kwa vita, kwa ghasia, kumdhuru mbunge Babu Owino, kwa sababu alipoanza kuzungumza na yeye, unaona huyu Robert Alai alianza kumkashifu huyu Babu Owino akisema ya kwamba yeye ndio amekuwa akipeana zile jumbe ambazo zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na familia yake. Lakini yeye mbunge Babu Owino alionekana kuwa mtulivu na alionekana hata kutaka kukuwe na amani, kukuwe na maelewano, wasiendelee na hizo fujo ama ghasia ambazo zilikuwa zimeanza kusababishwa na huyu Robert Alai. Lakini Robert Alai yeye, kama vile ambavyo nimekuelezea, alikuwa tayari kumdhuru ama kumuumiza huyu Babu Owino. Tunamshukuru Mungu, watazamaji wangu, kwa sababu Robert Alai haku pull the trigger ama hakumpiga risasi Babu Owino. Sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine tofauti, lakini hili ni jambo ambalo linaonekana linatishia maisha ya mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino kwa vile ambavyo alikuwa amevamiwa. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na yepi ya kuzungumza ama mko na ujumbe gani kwa huyu Robert Alai ambaye alihusika kwenye hivyo visa vya kumvamia Babu Owino ambaye alionekana akitaka kumdhuru, kumuumiza. Wewe uko na ujumbe gani kwa huyu Robert Alai ambaye bado ni mwanachama wa ODM? Mbona ako na chuki na Babu Owino, na Babu Owino hajawahi kuandika jambo lolote kuhusiana na familia ya Robert Alai? Yale mambo ambayo amekuwa ikichapishwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengine, mbona huyu Robert Alai anayahusisha na mbunge Babu Owino? Na kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na serikali ili kuyalinda maisha ya mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino kutokana na mavamizi zaidi kutoka kwa hawa maadui zake ambao wameanza kujitokeza waziwazi wakitaka kumdhuru? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.